Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu cha Natural Beauty. Katika kipindi chetu tutakufundisha na kukujuza namna gani kuhusu urembo, namna gani ya kutunza ngozi, namna gani ya kutunza miguu, namna gani ya kutunza nywele zako pamoja na mengineo yanayohusu mwili wako. Guys, najua wengi tunapenda urembo, tunatafuta urembo, namna gani ya kuweka mwili wetu uwe na muonekano mbele za watu. Kwa hiyo leo nimekuja na mada nzuri, I hope utaipenda. Mada yetu ya leo inaitwa Big Buttocks Home Remedies. Namna gani ya kuongeza makalio yako, kuongeza hips ukiwa nyumbani. Ni njia nyepesi nitakufundisha. I hope utaipenda mada yetu. Ni njia nyepesi, watu wengi wanahangaika kutafuta namna gani ya kuongeza makalio pamoja na hips. Wanaenda kutafuta tiba mbalimbali ili kuongeza makalio na hips, dawa wanatumia njia ambazo ni hatarishi katika kuongeza makalio na hips, lakini leo hii ipo njia ambayo ni nafuu, natumaini kila mmoja anaweza akaifanya akiwa nyumbani kwake. Kama jinsi wanaume wanavyoongeza vifua vyao pamoja na mikono, ndivyo hivyo wanawake pia tunaweza kuongeza hips kwa kupitia mazoezi. Kuna misuli ambayo yani ukifanya mazoezi tu hiyo misuli inakuwa inatanuka, na hiyo misuli inapatikana katika makalio, na misuli hiyo inaitwa gluteal maximum, kuna gluteal minimum na gluteal mediums. Hiyo misuli inapatikana katika makalio pamoja na hips. Kwa hiyo unavyofanya hayo mazoezi, misuli inafanya kucontract, inatanuka, yani namaanisha. Kabla tujifuata mada ya kwenye swala la mazoezi guys, kuna vyakula ambavyo pia tunashauriwa kula, vyakula vyenye protini kama vile samaki, maziwa, nyama, mayai na vitu vingine ambavyo vinakuwa vina protini katika mwili wetu. Pia kuna vyakula vya wanga kama vile mihogo, kuna ugali, kuna wali. Tusile sana chipsi, chipsi zinatuletea vitambi, zinaharibu mashepu yetu. Pia kuna vyakula vingine ambavyo ni mboga mboga, hizi mboga za majani pia zinasaidia kuongeza shepu, zinatusaidia katika kukuza shepu. Ndipo ukishafuata hivyo vitu vyote hivyo vya kwenye swala la chakula, then unafuata kwenye swala la mazoezi, itakusaidia sana katika kuongeza shepu. Yaani mtu unakuwa na shepu fulani hivi amazing. Tukajua kwanza mazoezi yenyewe ni mazoezi gani. Na kila zoezi ambalo nitalitaja nitalionyesha kwa video. Yaani kila zoezi ambalo nitalitaja hapa guys, nitatajia namna gani ya kufanya, then nitashow kwa video. Yaani utaona video itakuwa inakuelekeza namna gani ya kufanya. Zoezi la kwanza linaitwa jumping air squats. Unafanya mara 20 kwa raundi 4. Yaani unakuwa unafanya mara 20 kwa kila, yani kwa raundi 4. Haya mazoezi unafanya kama jinsi video inavyokuelekeza hapo, unaona namna gani jinsi anavyofanya mazoezi. Zoezi jingine linaitwa glute bridge with the leg curls. Ni zoezi ambalo unalifanya mara 15 kwa raundi 5. Yaani unalifanya mara 15 kwa raundi 5. Unafanya, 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 then unaanza kuona mabadiliko. Zoezi jingine linaitwa side lunge squats. Ili zoezi lenyewe unafanya mara 15 kwa raundi 5. Linalofuata linaitwa narrow sumo pulse squat. Ni zoezi ambalo pia unafanya raundi 5 mpaka utakapochoka. Yaani unafanya kwa raundi 5 mpaka pale ambako utakapochoka unaacha. Na la mwisho kabisa linaitwa lunges. Unafanya mara 25 kwa raundi 5. Guys, haya mazoezi ambayo nimekutajia hapa na niliyokuonyesha ni mazoezi ambayo yanasaidia kuongeza au kukuza makalio pamoja na hip. Ukifanya haya mazoezi ndani ya mwezi mmoja, matokeo utayaona. Haimaanishi kwamba ndio matokeo mazuri yakionekana then ndio uache. Hapana, mazoezi ni kitu kizuri sana katika mwili wa binadamu. So unapaswa uendelee kufanya hivyo hivyo. Japo mwanzoni ukifanya kuna maumivu fulani unaweza kuyapatapata, lakini endelea kufanya. Wewe fanya mpaka pale ambako utakapoona kwamba kuna mabadiliko, lakini usiache kufanya. Fanya hivyo kila siku, kwa sababu mazoezi ni kitu kizuri sana katika mwili wa binadamu. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuangalia video yetu na umevutiwa na video ambayo tayari tumeiposti hapa, zipo video nyingi ambazo tayari nimeshaziposti. I hope utazipenda na ni nzuri sana, zinafundisha namna gani ya kutunza ngozi, kila kitu ambacho ni yani nimeelezea kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa marafiki zako. Asanteni.